Kwa nini Marekani hataki Irani amiliki nyuklia?
Kwa nini Marekani hataki Iran amiliki nyuklia? Anaogopa kwamba huyu Irani akimiliki nyuklia, akimpa Hamas nyuklia itakuwaje kule Israel? Akimpa Houthi nyuklia itakuwaje? Kwa hiyo kwa maslahi ya Marekani na Israeli Mashariki ya Kati, ni lazima Irani awe mdogo kama ambavyo Saudi Arabia ni mdogo, kama ambavyo Qatar ni mdogo, kama ambavyo UAE ni mdogo, kama ambavyo Jordani ni mdogo. Hizi zote ni nchi za Kiarabu ambazo asili yao ni maadui na Marekani, lakini tayari wamemezwa. Sasa mjeuri pekee aliyebaki Mashariki ya Kati, ndio maana tunamuita kidiplomasia ni simba wa Mashariki ya Kati, the lion of Middle East, ni Iran. Yeye ndiye ambaye ndo nchi pekee yenye nguvu. Kwa hiyo Marekani anajua akiimaliza Iran ataongoza Mashariki ya Kati bila pressure, ya kwa maana kwamba Israeli sasa itaishi bila pressure, kwa sababu kitaalamu tunasema Israel ni macho ya Marekani Mashariki ya Kati. Ndio maana pia unaona ukiangalia ramani ya dunia jinsi ilivyo, ukiangalia Israeli alafu ukiangalia Iran hapa katikati, Marekani kajenga kambi nyingi sana ambazo zinakuwa kama zinamdefend Israel. Ndio maana Iran yeye anasemaga ukizingua mimi napiga maslahi yako Mashariki ya Kati. Sio kwamba ataipiga Marekani sijui Washington, hana mpango huo. Atapiga kambi zilizoko Jordan, kambi zilizopo Qatar, kambi zilizoko Saudi Arabia. Ndio maana juzi Saudi Arabia akasema hapa, mimi anga langu sitaki litumike kumshambulia Iran wala ardhi yangu, pambaneni wenyewe. Ehe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinamfanya Marekani aweseke na Iran, ni nguvu za Iran. Iran ndo mpinzani pekee wa Marekani aliyebaki Mashariki ya Kati mwenye nguvu, na akifanikiwa kumdondosha imeisha, kwa sababu wakina Iraq walikuwa na nguvu, wamedondoshwa miaka 2000 Iraq ya Saddam Hussein. Walikuwa na nguvu. Hawa Saudi Arabia wana uhusiano mzuri na Marekani, hawezi kuwa challenge kwa lolote, kama ilivyo kwa Qatar, kama ilivyo kwa UAE. Tena UAE imejengwa na Myahudi ile. Kwa hiyo aliyebaki ambaye ana nguvu kusema hili no, tutapambana na Marekani ni Iran pekee.